People, mimi naitwa LATY na hii hapa ni Rick Media kutokea Rick, yes, Rick Media, lakini hii hapa ni E-Trending kutokea Rick Media ambapo story kubwa inamuhusu Zarina Hassan aka Zari the Boss Lady. So hakikisha unatufuatilia Instagram pamoja na Facebook na Twitter kama Rick Media TZ, lakini upande wa YouTube hakikisha unaandika Rick Media, na maanisha pia usubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media. Na mimi naitwa LATY, Instagram kama Lati TZ, make sure unaandika Lati kisha malizia TZ. Ni follow pale, hakikisha pia na mimi na follow back ili kila kitu kiweze kwenda sawa, eh? Yes. Nikukumbushe tu kwamba tarehe 9 mwezi huu hapa, namaanisha tarehe 9 Novemba, miongoni mwa ndugu zake na Diamond Platnumz, lakini vile vile ni mtangazaji wa kituo cha Wasafi FM na kipindi kinaitwa Sports, kipindi cha Sports pale Sports Arena. Ricardo Momo alifanyiwa mahojiano na moja ya kitu ambacho alikiongea katika mahojiano ni concerning Zari ndiyo aliyemfuata Diamond Platnumz. So kupitia interview ambayo Ricardo Momo aliifanya tarehe hiyo hapo na ikapostiwa na page ya Wasafi, Ricardo Momo alielezea kwamba Zari ndio alikuwa akidemand kutaka kuonana na Diamond Platnumz. Ndiyo, Zari alikuwa akimpigia simu na kudemand kutaka kuonana na Diamond. So Diamond akamwambia inabidi uonane na meneja wangu kwa ajili ya hiyo kazi. So Zari akati anakuja Bongo tarehe 5, naamini hakuiona hii posti. So mambo yakaenda kama kawa, lakini alipofika South akaendelea siku ya jana, ndo Zari akacomment kuhusiana na Ricardo kuongea hivyo. So Zari akaandika vitu vifuatavyo, naomba nivisome kama ilivyo. Ricardo, next time get your facts right without chasing crowd for likes and comments. Don't trash my name for like. When I texted him, I was for the white part and I was going to pay him because I had money before I even met him. Okay, story ni kwamba Zari inadaiwa alikuwa akilazimisha kuwasiliana na Diamond Platnumz, lakini Zari anajaribu kutuelezea kwamba yeye alikuwa akimtafuta Diamond na alimtext, alimtumia message kwa ajili ya kufanya naye white party. Kama unaikumbuka ile white party, ilifanyikaga hapa Dar es Salaam, Tanzania. So Zari akaendelea, I was going to pay him because I have money before I even met him. Nilikuwa naenda kumlipa na hata hivyo nilikuwa nina hela. And he said I talked to the manager but they were already booking for the season. Na aliniambia mwenyewe niongee na manager kwa sababu tayari amekuwa ameshafanyiwa booking kwa ajili ya msimu huu hapo. Then I met him on the flight. Then nikakutana naye kwenye ndege. We were sitting the next to each other. Tulikaa karibu wote wawili. Kama kawaida, we talk like any people on the same row. Kama kawaida tuliongea kama watu waliokuwepo kwenye njia moja. We exchange number and I did not see him after the flight. Tukabadilishana namba na sikuonana naye tena baada ya kumaliza safari yangu. He kept texting me like ever other men how he want to meet till final we met him. Aliendelea kunitext kama kawaida kama mtu mwingine alivyokuwa anahitaji kuwasiliana na mimi. Zari akaendelea, hata kama nikikulamba, okay? Nikilamba, oh Zari, okay. Zari, neno kidogo nitaliskip. Hata kama nikulamba dash dash ya bosi wako. Kuwa na heshima kwangu the same way kwa jinsi ambavyo nilikuonesha mimi na familia yako. Usinitafute, just don't try me. So Zari kamwandikia hivyo Ricardo Momo. Nakumbuka hii ilikuwa ni post iliyopostiwa Novemba 9 mwaka huu hapa kupitia ukurasa wa Wasafi. Na Zari akaamua aliiona nadhani labda jana hivi, so akaamua kujibu. Kubwa zaidi ameelezea kwamba yeye na Diamond Platnumz walikutana kwenye ndege, na alivyokutana walibadilishana namba kama watu wengine, na Diamond akaendelea kuwasiliana na Zari, alikuwa anajaribu kumtext mara kwa mara. Lakini pia Zari amesimulia kwamba wakati anawasiliana na Diamond kwa ajili ya kufanya show naye, ilikuwa ni kwa ajili ya White Party ambayo ilifanyika Dar es Salaam. Na utakumbuka ile White Party bwana ilihudhuriwa na watu wengi sana. Nakumbuka Madam Rita alikuwepo, Ilikuwa inafanyika pale Mlimani City, eh? Enzi hizo White Party ilikuwa noma. Zari alikuja Bongo for the first time. So ilikuwa noma sana. Na nakumbuka pia Diamond alifanyaga show, lakini stories zikadaigi kwamba hii White Party bwana ya Diamond ilifanyikaga, nakumbuka ni Mei 9, 2015, ilikuwa ni usiku huo ambako Zari alifanya White Party Dar es Salaam Tanzania, na ikasemekana tayari walikuwa wapenzi 2015 hiyo, na ilikuwa ni Mei na watu walikuwa wengi sana, na uzuri kwamba party hiyo pia ikahamishwa ikapelekwa Uganda. So it has been a good good party. Walikuwepo watu wengi wakina Kajala pale, Madam Rita, Romy Jones, enzi hizo watu pia wa Clouds walikuwepo. Ilikuwa ni bonge moja la party nakumbuka. Yes sir. And Zari pia kaelezea kwamba white party hiyo pia alikuwa na pesa ya kumlipa Diamond, lakini pia Diamond kipindi hicho alikuwa tayari ameshafanyiwa booking kwa ajili ya vitu vingine, so Diamond akamuinsist Zari kuwasiliana na management yake. Vile vile Zari akaendelea kuongea kwamba hata kama nikiwa nimemlamba bosi wako, haitakiwi kwamba wewe usinionyeshe some respect. Mimi nimekuonesha heshima wewe pamoja na familia yako, kwa hiyo usinijaribu. So Ricardo anaambiwa hapo asimjaribu Zari kwa chochote kile ambacho atakuwa anakisema. Hii hapa imekuja ni baada ya interview ambayo Ricardo alifanyiwa siku chache zilizopita, na ambapo akaelezea kwamba Zari ndo alikuwa akimfuatilia Diamond na si Diamond kumfuatilia yeye. So Zari kajaribu kuweka sawa, lakini pia Ricardo Momo alijaribu kuweka sawa kwa upande wake. Nikukumbushe tu kwamba mpaka sasa Diamond na Zari wana watoto wawili ambaye ni Princess Tiffah na Prince Nillan. Na Zari, picha ya Zari Diamond kwa mara ya kwanza tuliona mwaka 2014 wakiwa nchini South Africa, ambako Diamond alishinda tuzo tatu kutoka Channel O. Yes, Channel O alishinda kama upcoming artist, good performance. Tuzo kama tatu hivi usiku aliondoka nazo pale South Africa kwenye tuzo za Channel O. Then baadaye tukaja kusikia ni wapenzi. Then 2015 pia Zari akafanya white party da, tukajuaga maybe ni ndoa kwa sababu ya ile tiza tiza, tukajuaga ni ndoa kati ya Diamond Platnumz na Zari, lakini ni kwa ajili ya ilikuwa ni ya white party ambayo ilifanyika Mei 9 pale Mlimani City yo. So shout out kwa Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Tecno Camon 16 ambayo inapatikana kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania. Lakini vile vile asante sana kwa Lifeline Technology, wauzaji wa laptop na kompyuta wanaopatikana Kariakoo, lakini Instagram wanapatikana kama lifeline_tz. Mimi naitwa LATY.